Asubuhi.
An Abi Umama an nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala a'rada alayya rabbi liyaj'ala li batha'a makkata dhahaba faqultu la ya rab walakin ashba'u yawman wa aju'u yawman fa idha ju'tu tadarra'tu ilayk wa dhakartuk wa idha shabi'tu shakartuka wa hamadtuk. Mtume alikuwa ni mtu aliyeipa nyongo dunia. Dunia kwake ilikuwa si chochote, dunia kwake ilikuwa sio ndio kila kitu. Tarikhi inatuambia, Abu Umama anasema Mtume amewahi kutamka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa hiari, akamwambia niko tayari Maka yote, milima yote ya Maka niifanye ni milima ya dhahabu, iwe ni mali yako unamiliki. Mtume akasemaje? Arada alayya rabbi liyaj'ala bathaa makkata dhahaba, Maka yote iwe ni dhahabu, niyo mimi ndiyo mmiliki wa dhahabu ile. Qultu la ya rab, qultu la ya rab. Mtume anasema nikamwambia Mungu la, hapana, walakin ashba'u yawman wa ajuu yawman, lakini Mungu ninachopenda kwako niwe siku moja nakula nashiba, siku nyingine ninakuwa na njaa sipati chakula. Fa idha ju'tu tadarra'tu ilayka wa dhakartuk, ninapokuwa na njaa ninakunyenyekea na vile vile ninakukumbuka, na ninaposhiba ninakushukuru na ninakusifu. Hadithi hii inatufunza funzo kubwa muhimu ya kwamba dunia tuitafute, tutafute maisha, tutafute pesa, tujenge nyumba nzuri za kifahari, lakini hapo hapo tutambue ya kwamba dunia sio ndio kila kitu. Dunia ni mahala pa kupita kuelekea akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin.